Mtazamaji, mambo imechemka. Kwa hasira, jenerali wa Jubilee Jeremiah Kioni sasa ameweza kumvamia kiongozi huyu wa ODM huku akiweza kufunguka kuhusu kujiondoa kwake Azimio. Bonyeza alama ya like na usubscribe kisha ukae kitako niweze kukupatia taarifa nzima. Katibu mkuu wa Jubilee anayezozana Jeremiah Kioni ameelezea ghadhabu yake dhidi ya kiongozi wa ODM na MCA wa wadi ya Kileleshwa Robert Alai baada ya kudai kwamba kwa sababu hakukuwa na usumbufu wa kutosha katika eneo la Mlima Kenya wakati wa maandamano za Azimio, na kwa hivyo eneo hilo la Mlima Kenya halistahili nafasi yoyote katika vyama viwili ama katika muungano wa Azimio ama kamati ya mazungumzo ya makubaliano. Nikiweza kurejelea, alisema, on the other hand, Alai said in the same breath that in Mount Kenya during the mass protest there was not enough disruptions, so Jubilee does not deserve to be in the committee of talks. It's the same mentality and as long as you have that mentality you will go nowhere, he added. Ameweza kuzungumza maneno haya baada ya viongozi wa Mlima Kenya kuweza kukosekana katika kamati ya mazungumzo ya Azimio la Umoja. Hata hivyo, Kioni ameweza kujibu na kumwonya Robert Alai kuwa ni kwamba anaendelea kuwa na mawazo hayo, wakati huo hakuwa akienda popote, huku akimlinganisha Robert Alai na naibu rais Rigathi Gachagua. Nikinukuu, alimwambia, sitaki kuzungumza kuhusu Robert Alai kwa sababu nilimweka Alai na naibu rais Rigathi Gachagua pamoja kwenye kapu moja. Gachagua alisema ikiwa wewe si mbia itabidi ungoje hadi ifike zamu yako, Kioni aliweza kusema. Hata hivyo, taarifa hiyo ilichapisha, I don't want to talk about Alai because I put Alai and Deputy President Rigathi Gachagua in the same basket. Gachagua said if you are not a shareholder you will have to wait until it's your turn. Hata hivyo, kuhusu iwapo Jubilee Party itaachana na Azimio au la, Kioni ameweza kufafanua kuwa wako Azimio la Umoja One Kenya Alliance kubaki na kusalia na hawatawahi kuondoka katika muungano huo wa Azimio. Mkutano wa viongozi wa Azimio Mlima Kenya akiwemo kiongozi wa chama cha NARC Martha Karua, aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri la kilimo Peter Munya, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Muriithi na Jeremiah Kioni ulikuwa umeibua mjadala wa viongozi wa Mlima Kenya wakimwacha Azimio baada ya kuchaguliwa kwa kamati ya mazungumzo ya pande mbili na kukosekana viongozi wa Mlima Kenya. Hata hivyo, viongozi hao hawakushirikishwa na kiongozi yoyote yule wa Mlima Kenya Raila Odinga hakuweza kuwachagua. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi za hivi punde? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.